Kuja na nani?
Nakuja peke yangu.
Umekuja peke yako. Mungu akubariki. Kipi kinachokuumiza juu ya mama yako unataka Mungu akifanye? Wewe ujaja peke yako, umekuja kwa ajili ya mama yako. Kipi juu ya mama yako unataka Mungu afanye? Ana namjua huyu mtoto? Ama anayemjua? Roho ya Mungu ananiambia nikuulize, where is your mom? Mama yako yuko wapi? Na kipi unataka Mungu akifanye juu ya mama yako? Unaishi wapi?
Nilikuwa naishi na mama yangu Matembele.
Ehe.
Nilipokuwa nimemaliza la 7, mama akaniambia mimi siwezi kukusomesha.
Ehe.
Akaniambia kuwa tena kufanya kazi.
Wewe ukafanye kazi?
Ndio.
Njoo mwanangu. Njoo. Ehe, endelea.
Nikamwambia sawa mama. Akasema babako ameniacha katika hali ngumu na mtoto niliye naye, kwa mimi nitapambana na mdogo wako. Wewe nenda katafute kazi, kafanye kazi ili mimi nikusaidie mwanangu.
Una miaka mingapi?
14.
Ndio maana nasikia ndani yangu yule mtoto kaja na uchungu juu ya mama yake. Na umekuja mwenyewe.
Ndio.
Ana amekushuhudia kuhusu hapa?
Nilikuwa tunatembea nikaona ile kanisa na nikaja hapa.
Kwa hiyo umefanya mtihani darasa la 7 mwaka gani?
Mwaka huu.
Matokeo hayajatoka?
Yametoka.
Matokeo yako vipi?
Mama aliniambia nimekuwa wastani wa B.
Kwa hiyo shule unaenda, umechaguliwa shule au bado?
Nilimwambia mama anaandika na shule, lakini mama hakuniambia.
Na? Hajapangiwa, ila matokeo yametoka kweli. Unatamani nini mwanangu? Eh? Usilie, unatamani nini?
Natamani Mungu afanye mamangu apate kazi ya maana, kwa sababu mama niliongea naye juzi, aliniambia kuwa anahangaika na mtoto, anaamka saa 9 anapika uji na maandazi.
Mama anaamka saa 9. Mdogo wako ana umri gani?
Ana miezi 5.
Kwa hiyo mama anaamka asubuhi, ana mtoto wa miezi 5, anapika uji na maandazi, anaenda kuuza.
Ndio.
Ili amlee mdogo wako.
Ndio.
Sasa wewe sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi nimekuja kufanya kazi, naishi pale Chama.
Unafanya kazi?
Za ndani.
Unalipwa mshahara shilingi ngapi kazi ya ndani?
50,000.
Kwa hiyo 50,000 unafanya kazi ili umsaidie mama au kwa ajili yako?
Nimsaidie mama na mdogo wangu.
Unatamani Mungu wangu akufanyie nini mwanangu?
Namuomba Mungu mamangu ampe tu kazi yake mwenyewe kunifurahisha.
Ha?
Afanye.
Ongea, usilie mama, usilie. Sawa binti yangu, njoo. Njoo mwanangu, njoo. Mkumbatie tu, usilie. Baba yako yuko wapi?
Baba alimwacha mama na miezi 4. Mimba yake.
Wewe una miezi 4?
Mama Nilipokuwa na mimba miezi 4.
Baba yako mzazi uko wapi sasa? Babako wewe?
Alishamwacha mama kitambo sana, toka mimi na miaka 5.
Kwa hiyo maisha. Kwa hiyo unafanya kazi chama ya ndani. Unalipwa 50,000.
Ndio.
Ili umsaidie mama amlee mdogo wako.
Ndio.
Vipi kuhusu kusoma?
Sisomi. Mama amesema babako amekuacha, sina hata uwezo wa kukusomesha. Hajali kuhusu wewe wala mtoto wake.
Sawa, ikatokea mtu akataka kukusomesha wewe, inakuwaje? Upo tayari kusoma au kufanya kazi?
Nipo pia tayari kusoma.
Wazazi, nalisikia hilo. Mamako anasema anaishi wapi?
Anaishi Matembele ya pili.
Tembele ya pili hapo. Mimi nakukabidhi kwa mtu, sawa?
Ndio.
Aende kwa mama yako, sawa? Ataongea na mama yako kuhusu wewe. Na kama uko tayari kusoma, mimi nitakusomesha. Yaani kama kweli uko tayari kusoma, mimi nitakusomesha. Sawa? Usilie. Siko tayari kusoma kweli?
Ndio.
Kwa matokeo kutoka uko tayari kwenda shule kusoma,
Ndio.
mimi nitakusomesha kama mwanangu. Kwa kile kidogo ambacho Mungu atanibariki mimi na mke wangu, kidogo tutagawana na wewe hicho hicho. Sawa? Una amani kabisa.
Na amani.
Umeanza kazi lini hapo?
Nimeanza tokea mwezi wa 9.
Kwa hiyo umeanza tu shule kaza kazi za ndani.
Ndio.
Mama Kelly, upo karibu hapa, nakupa hili jukumu. Sawa? Ibada ikiisha huyu mtoto kwanza natoa tamko. Muende kwa huyo bosi wake. Huyo mtoto aache kazi. Sawa? Aache nini? Aache kazi. Kwa ibada kesho ukiwa na muda, nenda nyumbani kwa mama yake. Kaongee na mama yake. Uyaangalie maisha mtoto aliyoyasema hapa ni ya kweli kwa mama yake. Kama ni kweli, mwambie mama yake, baba yetu wa kiroho Prophet Chris anaamua kumsomesha huyu mtoto kama mwanae wa kumzaa. Tumsikie mama yake anasema nini. Utaleta jibu kwenye ofisi yangu. Kama matokeo yametoka, tujue amechaguliwa shule gani. Mwezi wa kwanza anaenda sekondari. Sawa? Sawa.
Ndio.
Kwa jukumu la wewe kusoma shule, uniform, begi, viatu, naponunulia watoto wangu wa kuwazaa. Mimi binti yangu wa kwanza huyo hapo. Njoo. Yuko darasa la 5. Njoo mwambie karibu dada nyumbani. Mwambie dada karibu nyumbani. Mshike mkono, mwambie dada karibu nyumbani. Sio piga magoti. Mbona piga magoti? Nitakutia konzi. Utasoma. Sawa?
Ndio.
Mimi kwa shilingi 10 ambayo Mungu ananibariki, hiyo hiyo shilingi 10 nitalipa ada. Kama ni ada nitalipa, kama ni uniform hiyo hiyo shilingi 10 nitamkaba mfanyabiashara pia kwenye duka lake naye atoe. Tunavyolipia watoto wetu tukulipie na wewe uende shule. Ukimaliza form 4, form Mungu atakapotaka ufike. Sawa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Usilie sasa. Kama Mungu amekwambia leo uingie kwenye hili kanisa, haujui na mtu yeyote, basi Mungu amesikia machozi yako na maumivu yako. Nitakuhudumia. Mamake kama hawezi kukaa naye hapo aseme. Sawa? Aseme. Isiwe kikwazo. Kama hawezi kukaa hapo ili asome, aseme. Aseme. Mimi nikatafuta chumba kwa mzee Kimuni hapa nikalipia chumba au kuja kukaa hata kwangu. Mama yake aseme. Ila lakini huyu mtoto anataka asome. Na atasoma tu. Na kama hela ya shule nitakuwa natoa mimi. Mama yako atupe tu kibali kwa Bwana, huyu hapo mtoto msomesheni. Mimi ninachokitaka. Wote hapa tukishinda kumsomesha huyu, hata kwa bukubuku utashindwa. Sio safina, sio nyumba ya upendo. Hii ni nyumba ya upendo. Na Mungu wangu amekasirika, utasoma. Naomba ibada ikiisha, Mama Kelly kaongea na mama yake. Yeye mama yake atoe tu baraka kwamba ninabariki. Kama inawezekana aje tumuone, kutana na wazee wa kanisa, atubariki officially kama huyu mtoto tumewabariki ni wa kanisa. Alafu huyu sasa baba yake atakuwa madhabahu, mama yake madhabahu, mimi na mke wangu na sote tutamlea. Hautopungukiwa. Usilie, hautopungukiwa. Wanangu wanasoma English medium, wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Utaishi hivyo. Sawa?
Ndio.
Futa machozi. Nenda kwa mamako yule pale, nenda. Wewe ni mamako kuanzia leo, nenda pale kwa mamako. Nenda mkumbatie mamako, usilie.